Karibu kwenye show za NBC Premier League. Hii ni ligi kuu ya NBC ambako hivi sasa ndo wadhamini na pasina shaka yoyote Simba wanacheza mchezo wao wa tatu wa ligi kuu Tanzania bara, huku pia Polisi Tanzania wakicheza mchezo wao wa nne wa ligi kuu Tanzania bara. Mitatu kati ya hiyo kabla ya hii leo ambao unapigwa dakika chache zijazo, wamefanikiwa kupata alama zote na hivyo wanazo alama 9 kwa kiwando vinara wa ligi kuu Tanzania bara kwa hivi sasa ama NBC Premier League. Kikosi cha Simba dhidi ya Polisi ambao Simba ndo wenyeji wa mchezo huu ni kikosi ambacho kinaanza na Aishi Salum Manula golini, yupo Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior kama kawaida, Onyango Joash pamoja na Henok Baka. Eneo la katikati huko Erasto Edward Nyoni, yupo pia Kanuti, yuko Kibu Dennis ndani, Kagere Bwalya pamoja na Dilunga. Hawa ni wachezaji ambao wameanza chini ya kocha Etienne Thiery Hitimana, lakini wachezaji wa akiba ni Beno David Kakolanya, Israel Patrick Mwenda, Kennedy Wilson Juma, Mkude Mzamiru, Banda Boko, Duncan Nyon pamoja na Morrison. Manula golini, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Onyango, Enoch Nonga Baka, Erasto Edward Nyoni, Kibu Dennis, Kanut Kagere, Bwalya pamoja na Dilunga. Lakini jeshi la Polisi Tanzania ambayo ni jeshi la kulinda wananchi pamoja na mali zao, wameanza na Metacha Mnata golikipa, Dadatus Peter, Juma Ramadhan, Kevin Yondan, Saidi Juma Makapu, Tarik Saif, Darulesh Saliboko, Deus Cosmas, Vitalis Mayanga, Tarik Saif, Adam Adam. Hao ni wachezaji walioanza, lakini wachezaji wa akiba ni Msafiri Mkumbo, Dennis Munishi, Rajab Athman, Hussein Bakar, Wallace Kiango, Salm Ali Salum, Yahaya Mbegu, Mohamed Manga, Kasi Shaban. Hawa ni wachezaji wanaoanza kwenye kikosi cha Polisi Tanzania. Ukitazama kikosi cha Simba utakubaliana nami kabisa kuna mabadiliko makubwa katika maeneo tofauti tofauti. Kibu Dennis akianza kwenye striking pamoja na Meddie Kagere, lakini Bwalya pia akianza nyuma yao, huku Hassan Dilunga akianza, na hivyo inategemea kuweza kuona pia mpira tofauti kwenye kikosi hichi cha Wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Thiery Hitimana ambaye ameachiwa kikosi hichi mara baada ya kuweza kapteni ni Kapombe mara baada ya kuweza kumwachisha kazi kocha Didi Gomez da Rosa. Acha tuone dakika chache zijazo ndipo ambako mambo yatakwenda vizuri. Kikosi cha Simba hii leo, Kibu Dennis na Meddie Kagere ndani, Shomari Kapombe ndiye nahodha wa hii leo, na tunasubiri kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kwenda kuchukua nafasi na kuwa katika mwendelezo ambao kwa kiasi kikubwa unaweza kuwa na manufaa kwa upande wa timu zote mbili. Kila laheri kwa biashara, kwa timu ya Polisi Tanzania, kila laheri kwa Simba Sports Club, kila laheri Simba, kila laheri Polisi Tanzania, zote kwa pamoja. Hiyo ndio ambayo pia tunasubiri kuweza kuona itakuwa ni ama litakuwa ni pambano la aina gani. Ni jambo pia la kusubiri na kuweza kuona pambano hili kwa dakika 90, nani atafaidika na dakika 90 za haya ambayo yanaweza kuchukua nafasi. Lakini vyovyote vile pia tukisubiri kuweza kuona mambo ambayo yanaweza kuwa katika mchezo huu. Ni mchezo ambao kwa bahati mbaya kwa Polisi Tanzania wanakwenda kucheza na Simba ambayo imefanya mabadiliko katika benchi la ufundi. Kama wachezaji wataingia na kuitaka mechi hii na kuzitetea nafasi zao ndani ya timu, waweza pia kuwa na mechi ngumu zaidi. Ukitazama wanacheza katika dimba la Benjamin Mkapa kwa mara ya kwanza. Simba wanarejea kwenye NBC Premier League. Karibu kwenye show za NBC Premier League. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online.